Tunamshukuru Mungu kwa neema hii ambayo ametupa kuungana nawe mchana wa leo. Tunaendelea na maombi yetu ya familia. Tuombe radhi kwa siku ya jana hatukuweza kabisa kufikia kwa njia ya WhatsApp, lakini Mungu alitupa neema wakati ule wa usiku kuwa pamoja nawe kwa njia ya live session, na mchana huu tumepewa neema ya kuomba pamoja nawe. Kila tunapopata nafasi sisi tunajitahidi kuitumia vizuri, tunajitahidi kuitumia vizuri. Na siku ya leo ni siku yetu ya nne ya maombi, na katika mwongozo unazo hoja, na hoja kubwa ambayo tunaibeba katika siku hizi nne ni katika siku hii ya nne ni hali ya kiuchumi katika familia. Tuombee hali za kiuchumi za familia yako. Mungu awasaidie kuwafungulia neema, kuwafungulia baraka za kiuchumi, afunike wingu lake ili mpate kufanikiwa, mpate kushinda, mpate kuzidishwa, mpate kuongezwa. Na aya yetu ya msingi katika siku hii ya leo ni ile Wakorintho wa pili sura ya 8 aya ya 9. Wakorintho wa pili sura ya 8 aya ya 9. Wakorintho wa pili sura ya 8 aya ya 9. Tunaambiwa kwa habari ya neema ambayo watu wa Korintho au kanisa la Korintho lilipata kuifahamu. Biblia inasema hivi: maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba nyinyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Na tuombe. Bwana Yesu, tunakusifu kwa ajili ya nafasi hii ambayo tunapata kushiriki maombi hivi pamoja katika saa hizi za mchana. Ni neema umetupa, e Bwana, ni baraka yako. Nami ninalitukuza jina lako, ninakuhimidi wewe uliye mwema, ninakusifu kwa kuwa nguvu yako na uweza wako ni wa ajabu. Wewe Bwana umetufunika kwa wingu lako, umetufunika kwa utukufu wako, hata kutufikisha siku hii ya nne tukiwa tunaomba, tukiwa tumefunga, na wengine wameweza kuomba pasipo kufunga kulingana na sababu muhimu. E Bwana, uyakubali maombi yetu na sala zetu, tupate kibali mbele zako, familia zetu zipate kufunguliwa. Na katika siku hii ya nne tunaombea hali za kiuchumi za familia. Tunaomba Bwana neema yako, neema yako, neema yako, neema yako, neema yako na iwe juu yetu. Tufungue vifungo, utupe baraka, utupe neema, wingu lako liwe juu yetu katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana uhimidiwe, Bwana uhimidiwe, Bwana utukuzwe, neema na enzi ni vyako katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Mungu kwa uaminifu wako, asante kwa nuru yako, asante kwa baraka yako ambayo inatuangazia, inatufunika. Asante kwa kuwa umetuvika heshima na utukufu, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Ndugu yangu, kama ambavyo nimekusomea kutoka katika waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wakorintho sura ile ya 8 aya ya 9, tunaandikiwa maneno haya, nasema maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yaani Wakorintho wamejua neema iliyo katika Kristo. Neema hii ni ipi? Anasema jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu. Yaani alichukua hali yetu, alibeba hali yetu ya umaskini, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba nyinyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Wakorintho walipata kuifahamu hii neema kwamba Kristo ametufungulia neema hii kubwa, ametufungulia baraka hii kubwa, amefungua hii neema kwetu ili tupate kushinda, ili tupate kufanikiwa. Kwa hiyo msalaba wa Yesu unahusisha nguvu na mafanikio ya kiuchumi pia. Unahusisha ukombozi katika hali zetu za kiuchumi. Ndio maana hali za umaskini na utajiri zinatajwa hapa, na Mungu anatuletea neema hii kupitia msalaba wa Kristo. Alikuwa anajua kabisa kwamba tutahitaji kuwa na uchumi mzuri ili tutende matendo mema. Tutahitaji kuwa na riziki za kila namna ili tutende matendo mema. Tutahitaji kuwa na fedha ili kazi na vitu mbalimbali viendelee, tuweze kusaidia jamii ambayo iko katika mapito magumu, katika taabu. Kwa sababu hiyo uchumi ulikuwa ni sehemu ya ukombozi. Na ukitazama vizuri tangu Ibrahim, Mungu anashughulika na hali za kiuchumi. Maagano anayoweka na Ibrahim anashughulika na hali za kiuchumi. Anapo watoa wana wa Israeli waende Misri, alikuwa anashughulika na hali ya kiuchumi, wasije wakafa kwa njaa. Na wanapoingia utumwani, uchumi wao unapoingia utumwani wakiwa Misri, Mungu anakuja kuwatoa, na anapowatoa anawatoa akiwabeba katika hali ya mafanikio ya kiuchumi. Wanasafiri jangwani, mahali pasipo na shamba, mahali pasipo na biashara, lakini aliwaruzuku kule jangwani kwa neema ya ajabu.
Alishughulika na hali yao ya kiuchumi kuhakikisha ya kwamba wanakaa sawa, wanakuwa vizuri katika yale mapito yote yanapita. Itazame hata Israeli ya sasa, watazame watakatifu wa Bwana wa sasa. Mungu anashughulika na hali ya kiuchumi. Vivyo hivyo shetani naye anashughulika kwa namna ya kwamba atukwamishe, asitupe kupiga hatua. Kiingia kwenye Agano Jipya utamuona Yusufu Arimathaya alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu, aliandaliwa kwa hali bora ya kiuchumi ili awe na uwezo wa kumzika Yesu, awe na uwezo wa kuomba mwili wa Pilato kutoka kwa Yesu. Ndivyo Mungu alivyotenda kazi. Liangalie kanisa la kwanza, hali yake ya kiuchumi. Watu walikuwa tayari kutafuta na kutoa. Watu walikuwa tayari kufanya kazi na kutoa. Kwa hiyo familia yako inapaswa kujengwa na kuimarishwa kiuchumi, na Mungu ameleta huu ukombozi kupitia damu ya Yesu. Usitulie tu unapoona mambo ya kiuchumi hayaendi vizuri. Biashara ulionayo haizai chochote, umetulia tu. Lazima ujue kushughulika nayo rohoni. Pangilia vizuri taratibu zote za kiuchumi, fanya customer care, kila kitu unachoweza kukifanya kwa namna ya utendaji kazi wa nje, lakini usisahau rohoni. Huko ni kwa kushughulika sana sana sana, ili shetani asije akapata uhalali wowote wa kukufunga usipate mapato. Ninakumbuka wakati mmoja tukiwa wanafunzi, tulipokuwa tukisoma Njombe Sekondari, tulipata tu ufunuo katika kuomba kwetu. Tukasema tukusanye pesa chache tulizonazo kama wanafunzi, alafu tuziombee kwa wiki nzima, tuziingize kwenye mzunguko wa fedha wa mji wa Njombe, ili kuponya ile hali ya watu kutumia nguvu za giza. Kwa hiyo tukawa tunaomba tu, tunaomba wakati wa usiku, tulikuwa tunakutana saa 5 usiku, tunaomba, tunaomba, na tulipomaliza yale maombi katika ile wiki tuligawana zile fedha ili kila mtu Jumapili tunapotoka kanisani apite mahali anunue kitu chochote tu, hela iingie kwenye mzunguko huko ilete ukombozi. Ninakumbuka pesa niliyopewa, nilienda kununua dawa ya mswaki, na nilipofika dukani nikaomba dawa ya mswaki, nimeletewa mezani, ninalipa. Yule mama aliniambia maneno ya ajabu. Akaniambia hela hii ni ya sadaka, siwezi kuipokea, nirudishie bidhaa yangu kanunue dukani kwingine. Wenzetu wako macho, wanaangalia hali za kiuchumi. Ameona kwamba miungu ninayotumia nikichanganya na hii kitu kimekuja hapa, sisi tuko gizani, hatuelewi mambo yanayoendelea kwenye eneo la uchumi. Nikuamshe, amka, ombea kazi yako, ombea biashara yako. Katika siku hizi, kuanzia siku hii ya 4, tunaomba kwa hali za kiuchumi. Usikubali tu, usikubali. Usikubali familia yako ipite katika hali za shida. Usikubali familia yako ipite katika hali za taabu na mateso. Muombe Mungu akusaidie, akuvushe kwenye hayo mapito, akupe neema ya kuona fadhili zake. Wakati tunaanza haya maombi, ilikuwa ni personal issue, ilikuwa ni jambo langu mimi mwenyewe. Niliona hali ya familia yangu ni duni mno. Niliona mapito ninayopitia ni magumu, kuna vitu haviendi kwa namna ya kawaida. Kwa hiyo nikaamua mimi mwenyewe kutengeneza taratibu ambayo nitakaa na familia tuombe. Wakati tunafanya maandalizi na familia, ndipo nasukumwa ndani kwamba kama unaweza kuandaa kitu hiki kwa ajili yako, huoni kwamba kuna watu wengine nao wanapitia hali kama hizi hizi? Huoni kama kuna watu wengine wanaweza kuwa na mkwamo kama huo? Huwezi kuwa baraka kwa wengine ukashare nao hicho kitu. Na ndipo tukapata namna ya kusema tupangilie hizi hoja na kuanza kuzituma kwenu. Ndivyo maombi haya yalivyoanza, lakini nilikuwa nataka kushughulika na hali nilionayo, na kweli Mungu alinifungua. Nilikuwa navaa kwa shida, kula kwa shida, maisha yanaenda tu yanakuwa na hali ngumu sana sana, lakini Mungu ameachilia neema yake, fadhili zake ziko pamoja nasi. Ninaamini na wewe utakapojikaza kuomba, utakapotia nia kuomba, iko neema itafunguliwa kwenye familia yako. Yawezekana mmesongwa na madeni na watu wamekwambia madeni hayawezi kulipwa kwa maombi. Nenda kamuulize yule mama mwenye chupa ya mafuta. Alienda mbele za nabii akaomba na akapewa muujiza. Iko neema mbele za Mungu, anaweza kukupa hekima kubwa sana ya kutoka katika huo mkwamo ulionao. Wewe omba tu, Roho Mtakatifu atashughulika pamoja nawe. Kwa kawaida huwa tunafanya tunaloweza, na yale ambayo sisi hatuwezi, Roho Mtakatifu anatusaidia. Wewe unaweza kuinuka na kuomba, Roho Mtakatifu ataingia kushughulika na hiyo hali na kukufungua kutoka kwenye hivyo vifungo, familia yako ikawa huru. Hoja yetu ya kwanza mchana wa leo, hoja yetu ya kwanza mchana wa leo, ombea shughuli za kiuchumi za wanafamilia ziweze kuzaa matunda mazuri na kuleta faida njema. Ombea shughuli Za wanafamilia ziweze kuzaa matunda mazuri na kuleta faida njema. Angalia maneno ambayo shetani alimwambia Mungu alipokuwa akizungumza habari za Ayubu. Haya maneno ni shetani anayasema kwa Mungu baada ya kuulizwa habari za Ayubu. Biblia inasema hivi, wewe katika Ayubu sura ya 1 aya ya 10 anasema, wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo, kazi za mikono yake umezibariki, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Shetani alipita kukagua hali ya uchumi ya Ayubu, na alipokuja kuangalia akakuta Mungu amemzingira Ayubu kwa ukigo pande zote, amemficha, amemlinda, amemchunga. Yawezekana shetani alituma watu wakakague, tuma majeshi ya pepo, yanarudi na taarifa Ayubu haingiliki. Akatuma na majini, akatuma na wachawi na waganga na kila kitu kilichoenda. Anaona mbona wanarudisha taarifa kwamba Ayubu haingiliki, akaamua kuinuka mwenyewe apite aone. Ndipo anatoa taarifa kwa Mungu, anasema mbona huyu Ayubu umemzingira kwa ukigo pande zote? Anaposema pande zote, maana yake amepita kuchunguza kila upande. Alafu anasema maneno mazuri, kazi za mikono yake umezibariki, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Shetani hapendi tuongezeke. Shetani hapendi kazi ambazo tunazifanya zizae matunda mema, zizae matunda mazuri. Kwa sababu hiyo hutupiga vita kila wakati. Unaanzisha kazi vizuri, biashara imeanza vizuri, ghafla kiu hamna, hutaki tena kwenda. Yaani umechoka huko ndani, umeichoka hiyo kazi. Uamke saa hii uombe, muombe Mungu akusaidie. Omba fadhili za Bwana ziende pamoja nawe. Omba wingu la Bwana likufunike. Na tuombe. Bwana Yesu, ninakutukuza, ninakuhimidi. Asante kwa matendo yako makuu, asante kwa baraka yako ya ajabu. Tunakushukuru e Bwana kwa ajili ya baraka unazoziachilia kwenye kazi zetu, kwa ajili ya neema unazozifunika kwenye kazi zetu. Lihimidiwe jina lako, lihimidiwe jina lako. Asante kwa kutupa kazi za mikono e Bwana. Nasi tunaona katika maisha ya Ayubu ya kwamba ni wewe ulimfunika, ukamlinda, ukamtunza, ukalinda yote aliyonayo. Zaidi ya hayo Bwana, ulibariki kazi za mikono yake, ukaiongeza mali mikononi mwake. Nasi tunaomba hiyo neema Bwana, tunaomba hiyo neema Bwana, tunaomba hizo fadhili Bwana, tunaomba hizo fadhili, tunaomba hizo fadhili. Tusaidie Bwana, tufadhiliwe, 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 tufadhiliwe katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Bariki kazi za mikono yetu, bariki kazi za mikono yetu, bariki kazi za mikono yetu, bariki kazi za mikono yetu. Ongeza mambo ambayo tunayafanya, ongeza biashara zetu, zikuze na kuzizidisha. Tunaomba hii neema Bwana, tunaomba hii neema Bwana, tunaomba hii neema Bwana. Ingia kwenye mashamba tunayolima, ingia kwenye mashamba tunayolima. Angalia e Bwana bidhaa tunazouza, angalia bidhaa tunazouza, angalia mahali tumeajiriwa, angalia mahali tumejiajiri. Tunaomba neema yako, tunaomba neema yako, tunaomba neema yako. Pita kwenye mabanda yetu ya mifugo, pita kwenye mabanda yetu ya mifugo. Ule upako uliouachilia ndani ya Yakobo mtumishi wako uwepo na kwetu pia, uwepo na kwetu pia. Ule upako uliouachilia kwa Isaka alipopanda mbegu zake uwepo na kwetu pia, uwepo na kwetu pia. Tukazidishwe na kuongezwa, tukazidishwe na kuongezwa, tukazidishwe na kuongezwa. Tunaomba neema yako, tunaomba neema yako, tunaomba neema yako, tunaomba neema yako, tunaomba neema yako. Ule upako wa kibiashara uliokuwa kwa Lydia, ule upako wa kibiashara uliokuwa kwa mwanamke wa Mithali 31, tunauomba na sisi e Bwana, tunauomba na sisi e Bwana, tunauomba na sisi e Bwana. Ule upako uliokuwa ndani ya Yusufu Arimathaya, tunauomba na sisi e Bwana, wa kuweza kusimamisha mambo ya kiuchumi, wa kuweza kuzidisha na kuongeza mali walizo nazo, biashara walizo nazo, kuleta faida iliyo njema katika maisha yao. Tunaomba, tunaomba, tunaomba hiyo neema yako, tunaomba hiyo neema yako, tunaomba hiyo neema yako, tunaomba fadhili zako, tunaomba fadhili zako. Tuzidishe Bwana, tuongeze Bwana, tuongeze Bwana, tuongeze Bwana, tuongeze Bwana. Angalia biashara zetu, angalia bidhaa tunazoziumba, tunazozitengeneza. Tufungulie mlango wa ongezeko, tufungulie mlango wa ongezeko. Mwangalie ndugu huyu Bwana, ukampe neema, ukampe neema, ukampe neema. Uweza wako na nguvu yako viwe pamoja naye. Msaidie Bwana, msaidie Bwana, msaidie Bwana. Wingi wa neema yako mfunike katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaiombea kazi yake, ninaiombea mikono yake. E Bwana, ikawe na uhai, ikawe na uhai, ikawe na uhai. Anaposhika hiyo biashara na kuifanya, anaposhika hiyo biashara na kuifanya, yakazaliwe matunda mema, yakazaliwe matunda mema, yakazaliwe matunda mema. Fadhili zako, fadhili zako, fadhili zako, fadhili zako, fadhili zako, fadhili zako, neema yako, neema yako, neema yako, neema yako, neema yako.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hizo fadhili zako ziwe pamoja naye. Msaidie Bwana wa majeshi, msaidie Bwana wa majeshi. Mpe neema Bwana, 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 mpe neema Bwana. Mfunike kwa nuru yako, mfunike kwa nuru yako, mfunike kwa damu yako, mfunike kwa damu yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunaachilia hiyo neema, tunaachilia hiyo neema, tunaachilia hiyo neema, tunaachilia hiyo fadhili yako, e Bwana, iwe juu yake, iwe juu yake. Mpe neema Bwana, mpe neema Bwana, mfadhili kwa uwezo wako, mfadhili kwa uwezo wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunakutukuza, tunakutukuza, tunakuhimidi Bwana, tunakuhimidi Bwana. Achilia fadhili zako kila mahali tutakaposhika kazi, tutakaposhika kazi. Tunaomba neema, tunaomba neema, tunaomba neema, tunaomba neema, tunaomba neema. Yazaliwe matunda mema, yazaliwe matunda mema, yalete faida njema, yalete faida njema, yalete faida njema, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Uwekezaji wowote ambao tunaufanya, uwekezaji wowote ambao tunaufanya, tunaomba neema yako, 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 tunaomba neema yako. E Bwana, iwe ni kiasi kidogo, iwe ni kiasi cha kati, iwe ni kiasi kikubwa, neema yako iwepo, neema yako iwepo, neema yako iwepo, neema yako iwepo, neema yako iwepo. Tuongeze na kutuzidisha, tuongeze na kutuzidisha, tuongeze na kutuzidisha ule upako na akili iliyokuwa ndani ya Yusufu alipokuwa nyumbani mwa Potifa, alipokuwa kwa Farao. Tunaomba hiyo neema, tunaomba hiyo neema, tunaomba hiyo neema, tunaomba hiyo neema. Tumetamkiwa uhuru wa kiuchumi, tumetamkiwa uhuru wa kiuchumi. Wewe uliutoa umaskini wetu, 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 ili tuvikwe utajiri, ili tuvikwe utajiri, kulitunza agano lako, kulitunza agano lako. Tunaomba Bwana hiyo neema, tunaomba Bwana hiyo neema, tunaomba Bwana hiyo neema. Wanafamilia wote katika familia yetu wanaposhika kazi, wanaposhika kazi, wanaposhika kazi, dada zangu, kaka zangu, e Bwana, watoto wangu watakaposhika biashara, watakaposhika biashara, wazazi wangu, e Bwana, wazazi wangu, e Bwana, ndugu zangu wote watakaposhika biashara, watakaposhika biashara, watakapofanya kazi zao, kukazaliwe matunda, kukazaliwe matunda, kukazaliwe matunda, kukazaliwe matunda, wakazidishwe na kuongezwa, wakazidishwe na kuongezwa. Ninaombea neema, ninaombea neema, ninaombea neema, mikono yao ikawe na uhai, ikawe na uhai, ikawe na uhai, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Litukuzwe jina lako Bwana, uhimidiwe wewe Yesu milele, uhimidiwe wewe Yesu milele. Matendo yako ni makuu, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, amen. Ndugu yangu, hoja yetu ya pili, tutakwenda mbele za Bwana kuwaombea watu wa familia yako wakutane na fursa zitakazochochea ukuaji wa kiuchumi katika maisha yao. Wakutane na fursa zitakazochochea ukuaji wa kiuchumi katika maisha yao. Na Mungu ni mwaminifu. Mungu huwa anatukutanisha na fursa fulani bila kujali elimu, bila kujali nafasi tulizonazo. Kila mtu anapewa fursa, kila mtu anapewa fursa ili apate kukua na kuongezeka kiuchumi, ili apate kukua na kuongezeka kiuchumi. Angalia Mhubiri sura ya 9, Mhubiri sura ya 9 aya ya 11. Mhubiri sura ya 9 aya ya 11, tunaandikiwa maneno haya. Anasema hivi: nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wafahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati wapata wote. Angalia alivyotupa nafasi nzuri sana. Mhubiri amekaa akaangalia, akatazama, akaona wakati na bahati unampata kila mtu, haijalishi elimu yake, haijalishi cheo alichonacho. Kuna vitu viwili Mungu anampa kila mtu sawa, fursa pamoja na muda. Anakufungulia mlango wa wewe kufanikiwa. Na wakati mwingine hata wale ambao hawakwenda shule wanaweza kuwa na nguvu ya kujaribu mambo mengi kuliko walioenda shule. Kwa sababu ukienda shule ukasoma kuwa mwalimu, akili yako inafungwa kwenye hilo eneo. Kwa hiyo unaweza ukashindwa kutumia fursa za kibiashara Mungu anakupa. Unaweza ukashindwa kutumia fursa za kilimo ambazo Mungu anakupa. Unaweza ukashindwa kutumia fursa za kazi nyingine zozote ambazo Mungu anakupa kwenye maisha yako. Ukabaki unatembea katika hali ya kuangalia mlango mmoja tu wa kutafutia Fedha. Kumbe Mungu anazileta. Sasa yule ambaye hajaenda shule anajaribu hiki anakwama, anajaribu hiki anakwama. Leo yuko gereji ameona hapaendi vizuri, kesho kabeba ungo sijui anauza nini mpaka apate pa kutokea. Kesho unashangaa anakuwa, anazidi, anaongezeka. Kwa hiyo akili yako inapaswa kuwa katika mkao huu kwamba wakati na bahati vinawapata wote. Wakati na bahati vinawapata watu wote. Mungu anakuletea fursa. Sasa waombee ndugu zako. Wakikutana na hizo fursa waweze kukamata haraka, wasije wakazipoteza, wasije wakazipoteza. Unasema yani ningejua lile jambo ningelifanya, mbona fulani kaanzisha alafu linaenda vizuri. Na mwanzo lililetwa kama nuru ndani yako, ila uliogopa, ukaanza kuangalia vigezo, ukaanza kuangalia sijui hiki na kile. Mungu akusaidie. Mungu awasaidie watu wa nyumba yako. Hata kama wameajiriwa, wakutane na fursa nyingine. Wanaweza kwenda shambani, wanaweza kwenda mabandani, wanaweza kufanya biashara. Kila mahali ambapo Mungu anawaita, waitike, waitike, waitike. Neema ya Bwana iwe juu yao. Na tuombe. Bwana Yesu, tunalisifu jina lako, tunakutukuza, tunasema asante. Tumejua ya kwamba wakati na bahati huwapata watu wote. Nasi tunaomba kwa ajili ya wakati na bahati kwa familia yetu. Uwe Mungu utufadhili, utupe neema, utuangalie kwa namna ya pekee. Ulimkutanisha Daudi na Goliati, ilikuwa ni fursa ya Daudi kuinuka. Mungu, tunalisifu jina lako, tunalisifu jina lako. Kupotea kwa punda wa baba wa Sauli kulikuwa ni mlango wa Sauli kupanda kwenye kiti cha ufalme. Na sisi yako mambo mengi tunayapitia kwenye familia. E Bwana, mambo hayo umeyaleta kwetu kama wakati na bahati, kama wakati na bahati, kama wakati na bahati, kama wakati na bahati. Tunaomba hiyo neema, tunaomba hiyo neema. E Bwana, ifunuliwe mioyoni mwa ndugu zetu, mioyoni mwa watu wote wa familia. Wakati na bahati unapowapata wasichelewe, wasichelewe, wasichelewe. Wakutane na wakati na bahati ulio mwema, ulio mwema, ulio mwema, ulio mwema, na wajue kuukamata haraka, na wajue kuukamata haraka, na wajue kuukamata haraka. Wasipoteze hizo fursa ambazo unawapa, wasipoteze hizo fursa ambazo unawapa. Uoga wa kuzikabili, kuziingia hizo fursa, tunauondoa ndani yao, tunauondoa ndani yao. Hiyo neema yako iwe juu ya familia yetu, iwe juu ya familia yetu. Angalia ndugu tulio nao, angalia ndugu tulio nao, kila mmoja, e Bwana, zinapofunguka fursa za kiuchumi ambazo umezileta kwa ajili yao, neema ya kwako, neema ya kwako iwe juu yao, iwe juu yao, iwe juu yao, wapate kuziingia, wapate kuziingia, wapate kuziingia, wapate kuziingia, wapate kuziingia, wapate kuziingia, katika jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Wale wote ambao wameinuka na kuingia kwenye sekta mbalimbali, wanapokutana na fursa huko, e Bwana, wanapokutana na fursa huko, e Bwana, wafungulie neema yako, macho yao yasiwe mazito, mioyo yao isiwe mizito, e Bwana, akili zao zisiwe nzito, waweze kuziingia hizo fursa. Ni wewe unawaletea, ni wewe unawaletea, ni wewe unawaletea. Tunaombea neema, tunaombea neema, tunaombea neema, tunaombea neema, wakutane na fursa zilizo bora, zenye mapato mazuri, zenye faida nzuri, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Walioingia kwenye biashara wakutanishe na fursa zilizo njema, wakutanishe na fursa zilizo njema, waweke mahali penye unono, waweke mahali penye unono, waweke mahali penye unono, waweke mahali penye faida, waweke mahali penye faida, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, waweke mahali penye faida, waweke mahali penye faida, waweke mahali penye faida, waweke mahali penye faida. Hiyo neema yako iwe juu yao, iwe juu yao, iwe juu yao. Wasaidie Bwana, wasaidie Bwana, wasaidie Bwana. Huo wakati na bahati viwapate, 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 viwapate. Walioingia shambani, walioingia shambani wakutanishe na fursa. Walioenda kwenye mabanda ya mifugo wakutanishe na fursa, wakutanishe na fursa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Waondolee ile hali ya kujiona duni kiasi ya kwamba wanaogopa kuingia na kuzikabili hizo fursa, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Tunainua nafsi zao, tunainua mioyo yao, iwe ni mioyo yenye ushujaa kuchukua hizo nafasi, kuchukua hizo nafasi, kuchukua hizo nafasi, kuomba hizo tenda, kuomba hizo tenda, kuomba hizo tenda, kuomba hizo tenda kwa ujasiri kabisa, kwa ujasiri kabisa. Hiyo neema yako, hiyo neema yako, hiyo neema yako, hiyo neema yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Fadhili zako Bwana, fadhili zako Bwana, fadhili zako Bwana, fadhili zako Bwana, uweza wako, uweza wako, uweza wako, nguvu yako, nguvu Nguvu yako katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Maisha yetu ya kiuchumi katika familia yasibaki hivyo yalivyo. Tunapokutana na hizo fursa, pindua mambo, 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 pindua mambo. E Bwana, pindua hali za uchumi ziwe bora, ziwe bora, ziwe bora, ziwe bora, ziwe bora. Tukutane na neema yako, tukutane na neema yako, tukutane na neema yako, tukutane na neema yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wingi wa neema yako ufunike, wingi wa neema yako ufunike katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Tunakutukuza Bwana, tunakuhimidi, hakuna kama wewe Yesu, matendo yako ni makuu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, amen. Ndugu yangu, hoja yetu ya tatu na ya mwisho mchana huu wa leo, hoja yetu ya tatu na ya mwisho mchana huu wa leo, waombee watoto wa familia yako katika kukua kwao. Mungu awaandae kwa mafanikio makubwa ya kiuchumi. Waombee hivyo, waombee hivyo. Neema ya Mungu iwe pamoja nao. Mungu afunike nguvu ya agano lake kwao, kwa sababu agano la Mungu huwa linakuja na mafanikio ya kiuchumi. Ili mtu apate kulishika na kulitimiza hilo agano, apate kuliimarisha hilo agano, Mungu huwa anamuinua kiuchumi pia, anampa nguvu, anamtia nguvu, anamuinua kiuchumi ili apate kufanikiwa, apate kuzidi, apate kuongezeka. Angalia Kumbukumbu la Torati sura ya 8 aya ya 18. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 aya ya 8. Tunaandikiwa maneno haya, anasema hivi: bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Nataka uone hayo maneno, akupae nguvu za kupata utajiri. Kusudi la kukupa nguvu za kupata utajiri ni ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Kwa hiyo anakupa nguvu huko ndani ili kulifanya imara agano alilowapa baba zetu. Agano lile la Ibrahim ili lifanywe imara katika imani yetu. Mungu anatupa nguvu ya kupata utajiri. Sasa hii nguvu ni nguvu unayohitaji kwenda kuitumia. Ndio maana nakutia moyo kwamba usiwe muoga kukabili mambo, kwa sababu nguvu iko ndani yako. Hayo unayoyaogopa yenyewe yanakuogopa pia. Yanajua ukiamua utayashinda. Lakini kwa sababu wewe umeamua kuogopa, yenyewe yanakuenjoy, yanakufurahi. Inuka, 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 umepewa nguvu ndani. Waombee sasa watoto, ili wanapokuwa Mungu awaandae, awafungue fahamu zao, akili zao zisiwe sawa na za kwetu. Tulipofika sisi, wao waende mbali, wafanikiwe zaidi ya tulivyofanikiwa, waongezeke zaidi ya tulivyoongezeka, wapate kibali, wawe na uchumi wenye nguvu kuliko uchumi wa kwetu. Waombee watoto wako kadri wanavyokuwa, Mungu awaandae, awapitishe kwenye mapito ambayo yataleta neema ya ukombozi wa kiuchumi kwao, awapitishe kwenye darasa litakalofaa wao kushinda. Angalia Daudi aliandaliwa wapi? Anaandaliwa akiwa machungani, bado kijana mdogo, bado mtoto mdogo. Kawaangalie Danieli, Meshaki, Shadrach na Abednego, miaka 15 wanafuliwa, miaka 18 wanaweza kuingia kuwa mawaziri kwenye ufalme na wanatenda mambo makubwa. Anza kuwaombea watoto wako, tamka ya kwamba watashika hatamu katika taifa hili. Acha kuwanenea maneno mabaya, acha kuwanenea udhaifu, tamka baraka juu yao. Waombee ukombozi wa kiuchumi ndani yao, wapate kushinda. Hata kama wewe unaishi maisha magumu, umepita kwenye hali ngumu za kiuchumi, tamka baraka kwa ajili ya watoto wako. Tamka baraka kwa ajili ya watoto wako. Neema ya Mungu ipate kudhihirika kwao. Na tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa kuwa umetupa uzao. Asante kwa ajili ya watoto wa kiume na wa kike. Tunaombea neema ya Bwana, tunaombea fadhili ya Bwana, tunaombea mkono wako uwe pamoja nao. Neema yako iende pamoja nao, fadhili zako ziwe juu yao, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Wanapokuwa tangu umri wa utoto, Bwana uandae, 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 wapitishe kwenye darasa, wapitishe kwenye darasa, wapitishe kwenye darasa, wafinyange ili wawe watu imara kiuchumi, wawe watu imara kiuchumi. Endelea kujenga akili zao, endelea kupanda hekima ndani yao, endelea kupanda maarifa ndani yao, endelea kufungua neema ndani yao, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana, wafungulie hiyo neema, wafungulie hiyo neema, wafungulie hiyo neema, wafungulie hizo fadhili, wafungulie hizo fadhili, Wafungulie hizo fadhili katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Achilia neema yako, achilia neema yako, achilia neema yako. Wafundishwe, wafinyangwe, wafinyangwe, wafinyangwe. Tunao vijana, tunao vijana, tunao vijana, tunao watoto wadogo. Endelea kuwafinyanga Bwana, endelea kuwafinyanga Bwana. Hiyo neema yako iwe pamoja nao, hiyo neema yako iwe pamoja nao. Waumbe e Bwana ili wafae mambo makubwa. Waumbe e Bwana, wafinyange kwa uwezo wako, wafinyange kwa uwezo wako, wafinyange kwa mkono wako, wafinyange kwa nguvu yako, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana, uwafinyange, ukawape neema, ukawape neema, ukawape neema. Tunawatamkia ukombozi wa kiuchumi, tunawatamkia ukombozi wa kiuchumi. Watakuwa huru, watakuwa huru, watakuwa huru, watakuwa huru, watakuwa huru. Shetani hata washinda, shetani hata washinda. Mapito watakayopitia yatawajenga zaidi, yatawajenga zaidi, yatawaimarisha. Watafunguliwa neema, watafunguliwa neema, watafunguliwa uhuru wa kiuchumi ndani yao, watafunguliwa uhuru wa kiuchumi ndani yao, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo neema yako, hiyo neema yako, hiyo neema yako, hiyo neema yako, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana, wasaidie, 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 watengeneze, wajenge, wajenge, waimarishe katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu. Hiyo neema yako iwe pamoja nao, iwe pamoja nao, iwe pamoja nao, iwe pamoja nao, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Ndugu yangu, nakutakia heri na kutakia mchana mwema. Unapoendelea na majukumu yako, baraka za Bwana ziwe pamoja nao. Usisahau kuungana pamoja nasi muda wa baadaye kwa njia ya YouTube live session. Karibu sana ujiunge pamoja nasi. Barikiwe.